Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuzidi kuhabarishana taarifa mbalimbali. Nimepokea komenti nyingi sana watu wakiuliza hatima ya kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kesi ya uhaini ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu itaendelea lini? Kumbuka nilikuwa nakusogezea hapa update na kesi ilitakiwa kuendelea mwezi huu Novemba tarehe 3, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea Tanzania kuanzia Oktoba 29 kesi ikahairishwa. Lakini pia Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano Chadema alisema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anapitia wakati mgumu kule gerezani ambapo anashikiliwa. Kumbuka kwamba kuna taarifa zilidai ya kwamba katika chumba chake amewekewa mpaka CCTV kamera, kwa hiyo amekosa haki yake ya faragha. Lakini pia akadai kwamba mawakili wake ambao ndio wanamsaidia kukusanya na kupitia vyanzo mbalimbali ambao wana access ya kutumia mitandao ya kijamii pamoja na devices mbalimbali, wakati wanampelekea Mheshimiwa Tundu Lissu baadhi ya nyaraka ambazo wamezikusanya, walizuiliwa kuonana na Mheshimiwa Tundu Lissu. Taarifa ambayo nakusogezea kwa sasa ni kwamba kesi hiyo ya uhaini namba 1965 ya mwaka 2025 ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa inatarajiwa kuendelea siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2025 katika Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 tutaendelea pale tulipoishia. Kumbuka kwamba kesi hii inasikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Ndunguru akishirikiana na Jaji Ferdinand Kiwonde pamoja na Jaji James Karayemaha. Lakini pia kesi hii kwa wale ambao wanafuatilia ipo katika hatua ya kusikiliza mashahidi wa upande wa jamhuri, ambapo siku hiyo shahidi wa nne anatarajiwa kutoa ushahidi wake. Kumbuka shahidi huyu wa nne alishindwa kutoa ushahidi wake last time, na upande wa jamhuri wakatoa sababu ni kwamba shahidi huyo namba 4 alikuwa yupo nje ya jiji la Dar es Salaam, yuko mkoani. Kwa hiyo walishindwa kumsafirisha mapema na siku hiyo ushahidi wake haukutolewa, hivyo kesi ikahairishwa mpaka tarehe 3 ya mwezi Novemba. Lakini kutokana na kile kilichotokea Tanzania, kesi pia ikahairishwa na ni mpaka Jumatatu ya tarehe 10 ambapo tutakutana tena hapa kuendelea kukupa update moja kwa moja kutoka mahakamani. Kubwa tuchemo yako, lakini pia endelea hapa kutufuatilia kwa taarifa zaidi.